Kufikisha kwa meza ya Nairobi ni kura ambayo uko nayo. Nataka niwaombe ya kwamba tuchukue kura, tupeleke kura na tuweze kupiga kura kwa Rais William Samoei Ruto. Wangapi wanasema tutam Isiolo? Wafugaji ni watu wanatumia akili yao yote kutafuta nyasi na maji. Akili ya mfugaji inatafuta vitu mbili mpaka akufe: maji na nyasi. Saa hizi nyasi ya Jamhuri ya Kenya na maji iko kwa Rais William Ruto. Ukiona mtu anatoa ng'ombe mahali iko nyasi na iko na maji na apeleke jangwani, hiyo mtu si mfugaji. Akili yetu yote ni kutafuta lishe ya mifugo yetu. Sasa nyasi, maji ya Jamhuri ya Kenya iko chini ya William Ruto. Yeye ndiye anaunda barabara ile inaenda sijui mpaka Kutulo, mpaka watu kuanzia Isiolo, sijui ipite Tarbaj, sijui ipite dunia gani, sisi hata hatujui. Mpaka Kutulo, mpaka Elwak, mpaka Isiolo, mpaka Modogashe, mpaka Lamu, yote inapita Isiolo. Ni Rais William Ruto anatengeneza ama si William Ruto? Manyumba kujenga ni William Ruto. Mambo ya stima ni William Ruto. Mambo ya kusomesha watoto ni William Ruto. Ruto, mtapatia tutam kura yote ya Isiolo yote 100%, yote yote. Na mtu akienda kombo, akienda kombo mnachuna, mnafinya, wote waende laini moja.
Ya mwisho kabisa, bado tumekaa na mzee na hawa wazee wote wa heshima, na wameniambia mimi kama treasurer wa chama, iko kijana ya marehemu ambaye mumechagua ambaye atakuwa MP wenu, na wameniambia niambie rais ajipange, awaite wakuje na huyo kijana vile nyinyi mmesema leo jioni. Mimi nafikishia rais aite nyinyi na mkuje na huyo kijana. Na hapa kweli nimeona hapa ni rais kabisa. Hapa ni two term. Hapa ni two term. Kabisa. Kabisa, kabisa. Kabisa, hapa ni two term. Ile two term ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. Sasa hapa mimi nitakuja hapa tena. Sawa? Si lazima tuwe na usawa kama Wakenya wengine. Wenzangu, nilikuwa na mzee Muko, si ndio? Moku ameniambia kuhusu maneno ya usalama hapa Isiolo. Sisi na wenzetu tumepigia Mheshimiwa Murkomen na tumemwambia ya kwamba hii Isiolo lazima haki iwe, hakuna vile mtoto wa maskini, hakuna vile mtoto wa Isiolo atauliwa na watu wengine. Tunataka wale askari wote waletwe hapa, vile alifanya Baragoi na kule kwingine kukakuwa na amani, pia hapa Isiolo lazima iwe na amani. Na hiyo sio tafadhali, lazima ifanyike mapema iwezekanavyo, ili watu wa Isiolo waishi na amani bila matatizo yoyote. Na tukitoka hapa tukifika Nairobi, tumeongea na yeye, tumeagree mahali tunakutana na yeye, tupatie yeye taarifa. Watu wa Isiolo wamesema ya kwamba wanataka